Yesu, ninakushukuru. Nilizunguka ulimwenguni Bwana nikitafuta maisha, lakini Bwana ikawa vigumu, nikajaa vidonda kwa maisha, kwa ndoa yangu Bwana. Bwana, nikateseka kwa sababu ya kutaka utajiri na mali na heshima, lakini Bwana nimeamua, nimerudi kwako. Mimi naomba Bwana unipokee, chukua dhambi zangu ukazioshe kabisa Bwana, usiniwache Yesu. Ulisema wewe ni Mungu wa wanyonge, na wanaokutafuta kwa bidii Bwana watakuona. Asante Bwana. Nilitembea ulimwengu nikitafuta maisha, nilipata majeraha tele, nikapata aibu nyingi kwa sababu ya dhambi zangu. Yesu, nimekuja kwako.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Watesi walinizingira wakaniwekea mitego mingi, walitaka nife na familia yangu. Nilipokuita Yesu nikiwa mwenye dhambi, wewe ulinipigania.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Jamii imenitenga kwa sababu ya neno lako, wamesema nirudie vimila. Nisipofanya hivyo wameahidi kunimaliza. Nipokee nipate amani.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Watoto wangu Yesu wanatengwa na marafiki kwa sababu wanakufuata wewe. Wenzao wameahidi mateso mengi zaidi, wapokee wapate amani.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Dhambi imekutesa, umekosa tuamini, jehanamu ya kungoja wewe. Hakuna njia nyingine ya wokovu ila Yesu, muamini upate amani.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Chungu, mume wako hakutaki, hataki pia watoto wako. Mawazo tele moyoni, unashindwa uende wapi? Pokea Yesu upate amani.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja
Yesu anakutamani. Maisha yako yamekuwa machungu, unashindwa ufanye nini? Angalia, ndoa ina mateso, magonjwa yamekutesa kwa muda mrefu, umelaza upendo wako, ndoa imekuwa chungu, biashara, mambo yako ni magumu, hautapata amani katika ulimwengu. Chagua Yesu leo ili upate amani. Angalia uchungu umekufuata, maadui wengi wamekuwekea mitego, wanasema hautafaulu mwaka huu. Mimi nakuambia Yesu akusaidie. Angalia Yesu tu, mrudie tu, atakusaidia, atakuweka huru kabisa. Yesu amejaa rehema. Yesu alisaidia Daudi kwa mikono ya Sauli. Hata wakati Israeli ilikuwa imelemewa kwa sababu ya vita vikali ya Wafilisti, Goliathi akiwa na nguvu nyingi, Mungu alitumia Daudi akamnyamazisha. Inawezekana Goliathi mzito amesimama mbele yako. Inawezekana mambo magumu yako mbele yako. Inawezekana dhambi nyingi imekutesa, haujui ufanye nini. Mateso mengi, wachawi wameamua hautaweza, wamekuwa kama Goliathi ndani ya maisha yako. Mimi nina neno kwako leo. Yesu akufungue. Umetembea kwa waganga, umechoka. Yesu akufungue. Yesu akusaidie mpendwa. Dhambi ambayo imekusumbua miaka mingi kuachilie. Maovu ambayo imekutesa siku nyingi ya kuachilie. Bwana akusaidie, akuhurumie. O Yesu, usiache wapendwa hawa, usiache ndugu huyu, usiwache dada huyu. Uliamini fedha zako ukapuuza wokovu. Sasa fedha zako haziponyi magonjwa. Unawaza kujitia kitanzi kwa maumivu yako. Kwa Yesu utapata amani.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Ulitesa watu sana ulipokuwa kwa utawala, sasa cheo hauna tena, na watu wamekulani kwa mateso uliyowapa. Rudia Yesu upate amani.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Tangu ulipoamua kumpa Yesu maisha yako, ni magonjwa na kukataliwa. Unawaza kupoteza tumaini lako kwa Yesu. Ayubu alikuwa na Mungu.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee
Jirani yako sasa na kukejeli usivyojua kulea mke. Yesu ndiye Bwana wa ndoa.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Yesu alikupa kazi, lakini imejaa vikwazo, unaonewa na kukataliwa. Unashindwa ukifutwa kazi, watoto wako watakula nini? Yesu ni Mungu wa wanyonge.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Daktari amesema hautafika mwezi ujao, magonjwa yamewashinda wote. Unashindwa ujaribu nani, mara pesa zimekuishia. Yesu alifufua Lazaro.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Umetekwa nyara na utumwa wa wachawi, wamesema utanyamazishwa. Umejaribu manabii, umejaribu na wachungaji, Waisraeli walitoka Misri.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Huduma imekuwa ngumu kwa sheria za baba wa kiroho, ukiongea unatishwa na laana. Daudi aliokolewa mikononi mwa Sauli. Pokea Yesu utapata nguvu.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Kiburi kimekutesa, unadharau viongozi wako, na sasa unapata hasara. Wamejaribu kukuonya, unasema hawana wivu. Rudi kwa Yesu upate rehema.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo
Sasa unawaza kuachana na huduma. Ninawi walikubali neno.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Umesoma sana lakini haikusaidii. Unashindwa ulisoma vipi? Wenzako wanapata kazi na wewe unahangaika. Yesu ndiye mwalimu tosha.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Mlima mbele yako umekuwa mzito sana, umejaribu kukwea sana, hadi sasa nguvu zako zote zimeisha. Eliya aliruka angani.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Umejaribu biashara za aina nyingi, zote zimeshindikana. Umelaumu majirani na jamii kwa kushindwa kwako. Fedha na dhahabu ni za Yesu.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Matusi kwa watu imekuwa kawaida kwako. Shetani amekuteka nyara, hata ukitubu unajikuta ukitukanana. Goliathi alinyamazishwa.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Umeenda kwa waganga ukitafuta amani, waganga wamekutapeli, na sasa neema ya Mungu imekuacha. Nebukadneza alirudia Mungu.
Nimekuja kwako Yesu, nimekuja na mizigo yangu, nimekuja nipate amani. Dunia nzima ni mashaka na mwishowe jehanamu, nipokee nipate amani.
Manabii wamekudanganya, umetengana na jamii kwa kusema ndio wachawi wako.
Nimekutapeli, nimebaki masikini. Yesu ndiyo nabii wa kweli. Yakobo na Esau walikuwa na mandugu na walikuwa watoto wa Isaka. Esau akiwa mzaliwa wa kwanza na mwenye alikuwa na haki ya urithi, akafuata tamaa ya tumbo. Maandiko inasema alipenda sana chakula. Kwa hivyo Esau akiwa anapenda chakula, maandiko inasema akaenda Yakobo akamwambia, sina haja na urithi, ninataka chakula cha kunishibisha leo. Mpendwa, Yakobo akampatia chakula cha mchuzi mwekundu na Esau naye akampatia urithi wa uzaliwa wa kwanza. Esau hakujua ya kwamba urithi anaoupoteza atautamani baadaye. Baada ya miaka mingi, Esau akatamani urithi wake. Siku moja alipotaka baraka kutoka kwa baba yake, baba akamwambia, enda unitafutie nyama nile. Alipoenda Yakobo akachukua kondoo akachinja mara moja, akapelekea baba, akapata baraka zote za mrithi ambaye ni za mzaliwa wa kwanza Esau, kwa sababu Esau alikuwa ameshauza urithi huo. Sasa angeipata tena baraka hizo za mzaliwa wa kwanza. Mtu wa Mungu, unafuata tamaa, angalia uchungu na kufuata, ona baraka zinakukosa, na kuna baraka nyingi ambazo zinakukosa kule mbele. Siku inakuja ambayo utalia sana ukitaka uingie katika ufalme wa Mungu, lakini Bwana atakuambia ulipoteza urithi. Bwana atakuambia sikujui. Maana ya Esau alilia sana alipotaka urithi wa mbinguni, alikuwa ameshaupeana kwa Yakobo. Alilia kwa machozi mengi, aliomboleza sana, lakini ilikuwa ni late sana, alikuwa amechelewa mno. Mtu wa Mungu, ninaomba Yesu akusaidie, akufungue macho yako. Angalia, unapata uchungu katika dhambi, ona unapata kilio kingi na mateso katika maisha ya tamaa ya ulimwengu. Usije ukajuta kama Esau, kuwa na hekima kama Yakobo. Kubali upoteze vitu vingine vya ulimwengu huu, lakini upate urithi katika ufalme wa mbinguni. Bwana akusaidia kufungue macho. Asante. Bwana akusaidie sana. Pokea muujiza wako wa wokovu, pokea muujiza wako wa furaha ya maisha ya wokovu. Asante Yesu.